Kikosi kinaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu. Jana tumepata nafasi ya kufanya mazoezi katika uwanja wa Benjamin Mkapa na wachezaji wote wameanza na kumaliza mazoezi. Leo tunarejea Mo Simba Arena kwa ajili ya kuendelea na program ya mazoezi. Kwa hiyo tutaendelea kusalia Mo Simba Arena kwa leo Ijumaa, kesho Jumamosi na Jumapili insha Allah tutaelekea Benjamin Mkapa kwa ajili ya mchezo wetu. Wachezaji wetu wote wapo katika hali nzuri, hilo la kumshukuru Mungu. Hakuna yeyote ambaye ana changamoto yoyote ya kiafya, hakuna mwenye majeraha wala mwenye maradhi mengine, wote wako vizuri na wote wako tayari kwa ajili ya kuitumikia Simba siku ya mchezo. Tutaangalia mazoezi ya leo na mazoezi ya kesho, ndiyo ambayo yatampa mwalimu mwanya sasa anaenda na kina nani katika mchezo wetu wa Jumapili. Lakini kwa ufupi tu ni kwamba wachezaji wetu wote wapo katika hali nzuri na haijawahi kutokea tunakwenda kwenye mchezo alafu wachezaji wote wapo fiti kwa 100%. Hii ni kwa mara ya kwanza na inaonyesha ni kwa namna gani morali ni kubwa, kwa sababu tayari mwanga ama moshi mweupe wa mafanikio ndani ya Simba umeshaanza kuonekana. Ni wachezaji wamelichukuliaje swala la kucheza bila mashabiki? Kama ambavyo kila mtu imemsononesha kwenye eneo lake, viongozi tumesononeka kwenye eneo letu, wadhamini Mo Cola wamesononeka kwenye eneo lao, benchi la ufundi limesononeka kwenye eneo lao, na wachezaji hivyo hivyo wamesononeka pakubwa. Kwa wale ambao wamecheza mpira wanafahamu hakuna kitu kizuri kama unacheza mpira alafu unasikia sauti za kukushangilia jukwaani, yani zinaongezaga mzuka vibaya mno. Sasa unacheza mechi nyumbani alafu hizo sauti hazipo, na mtaenda kuona Jumapili yani si panakuwaje, yani panapooza. Unasikia sauti ya Fadlu tu inaita muda wote, utasikia tu sauti ya Fadlu Mavamba muda wote, hausikii kelele. Kwa hiyo kwa wachezaji ina demoralize, yani inapunguza ule mzuka, kwa sababu wanakosa kitu muhimu sana cha mfano. Nitawapa mfano moja kwenye mechi moja nadhani dhidi hawa no Sfaxien, Sfaxien. Mchezaji alifanya kosa tukaadhibiwa, wakapata goli. Baada pale mashabiki wakapiga makofi kwamba kosa limeshatokea, nyanyuka tuendelee na mchezo. Ile inampa courage kubwa mchezaji kuona ya kwamba nimekosea, lakini watu bado wana imani na mimi, watu bado wana imani na timu. Na kweli uliona baada pale namna ambavyo wachezaji waliamka wakapambana na hatimaye tukapata ushindi. Kwa hiyo ina faida kubwa kuwa na mashabiki hasa kwa wachezaji, lakini unapowakosa inakulazimu kucheza kwa spirit ile ile kana kwamba mashabiki wapo jukwani. Na wakati huo lazima utambue kama mchezaji ya kwamba jicho la watu wengi zaidi sasa watakuwa kwenye TV wakifuatilia. Kwa hiyo lazima wachezaji wacheze kwa mentality hiyo kwamba hawapo uwanjani, lakini wapo nasi kwenye TV zao wakitufuatilia. Wapo watu wamesema watavaa jezi za mashabiki wa Constantine ili waonekane ni mashabiki wa Constantine. Mechi hii hairuhusiwi shabiki wa aina yeyote ile, iwe ni shabiki wa Constantine, iwe ni mashabiki wa Simba, iwe ni mashabiki wa timu gani, yeyote yule shabiki haruhusiwi. Wanaoruhusiwa kuingia uwanjani siku ya Jumapili ni wale tu wenye kazi maalum ndio wanaoruhusiwa kuingia uwanjani, waandishi wa habari. Na hapa tuwekane sawa, imekuja idadi maalum ya waandishi wa habari, sio wote mtakaoingia. Ukikosa accreditation usinune, ndiyo maelekezo ambayo tumepewa na CAF. Kwa hiyo ukikosa accreditations tukutane wapi? Tukutane Mwembe Yanga. Lakini wengine wanaoruhusiwa kuingia ni watu wa ulinzi, watu wanaosimamia mchezo na watu wanaotoa huduma mbalimbali pale uwanjani. Kwa hiyo hakuna extra room ya mtu mwingine ambaye hana kazi maalum Ya kuja uwanjani. Hata hao watu wa huduma uwanjani kuna idadi maalum. Hata hao walinzi kwa maana askari kuna idadi kila namba ina idadi yake maalum. Viongozi wa Simba kuna idadi maalum, sio viongozi wote, kuna idadi maalum. Kwa hiyo ni mechi ambayo iko very limited. Nakumbuka CAF wametuweka chini ya uangalizi kuangalia ni kwa namna gani tutabehave vizuri. Kwa hiyo tukifanya mess up kidogo tu imekula kwetu mazima. Na sisi kusema kweli tuko very serious kwenye kusimamia hili kwa sababu hatutaki kuchafua image ya club. Wanaoruhusiwa kuingia ndio hao watakaoruhusiwa kuingia. Kwa hiyo wewe ambaye utavaa jezi ya Constantine unahesabika pia na wewe ni shabiki, hautaingia uwanjani. Usijisumbue. Bei elekezi ya Mo Cola ni shilingi 500 ama jelo. Ukiwa na 500 yako ya coin unapata Mo Cola yako maridadi kabisa. Ujazo usikutishe ukafikiri ni shilingi 2000. Sisi tunamwangalia zaidi Mtanzania na tunakata kiu kwa shilingi 500. Kuna swali moja la mwisho, kwa nasemaje? Wanufaika wa Mo Cola ndio?
Kingine watu wakati wa Sunday wakinunua carton 10 wanapata moja ya bure.
Tukiwa pale viwanja vya Mwembe Yanga, mtu ambaye atanunua carton 10 za Mo Cola atapata carton moja bure. Hapa sasa nazungumzia wale wauzaji wa jumla. Usije ukanunua carton 10 ukaenda kunywa. Tumekuwa na kampeni ya Tunawajibika Pamoja, tuliitangaza juzi na tunawashukuru waandishi wa habari, imebeba vizuri na watu imewafikia. Mpaka kufikia muda huu tuna kiasi cha shilingi milioni 47 14,100 na shilingi 24. Narudia tena, mpaka sasa tuna shilingi milioni 47 14,100 na shilingi 24. Zoezi letu litafungwa punde tu mara baada ya filimbi kupulizwa na mechi kuanza. Tunafunga zoezi letu la Tunawajibika Pamoja. Kwenye hii kampeni yetu tunaitafuta milioni 100. Kwa hiyo ukiangalia kiasi kilichopo na tunakoelekea baki kama milioni 53 hivi. Kwa hiyo wana Simba tuchangamkie faster, tumalize hilo jambo, twende tukalipe faini ya watu, maisha yaendelee kama kawaida. Asanteni sana ndugu zangu waandishi wa habari.
Asante.